Tunaruhusu maswali ili tuingie katika utaratibu wa safari sasa. Kwa hiyo tunatoa fursa hii kidogo. Au kama kuna lolote. Napata hapa salamu kidogo kwamba Mzee Rwambo alituomba apewe dakika chache kuelezea mada yake ile ya usalama. Kwa hiyo kama yuko tayari tunampa ruksa aje atupe kidogo kuhusu hiyo, alafu tutaingia katika maswali. Karibu Mzee Rwambo.
Assalamu alaikum. Nitoe shukrani kubwa sana kwa uongozi wa Zamzam kunipa nafasi ya kuongea na Waislamu wenzangu kwa mambo mawili matatu. Siku mbili tatu nyuma nilijitambulisha kwanza, mimi naitwa Jamali Rwambo, kamanda mstaafu katika Jeshi la Polisi Tanzania. Nimelitumikia jeshi hilo kwa takriban miaka 39. Tarehe 22 mwezi huu, yani kesho nadhani, natimiza miaka 72 toka nizaliwe. Nilipoongea na ninyi nilijaribu kuwagusia tu kwamba usalama wa safari yetu upo mikononi mwetu. Kila mmoja wetu ana wajibu kuhakikisha kwamba usalama wake ndio kitu cha kwanza. Kila mahala pana taratibu zake, kuna sheria zake. Mimi nitazungumzia upande wa kiserikali zaidi. Yapo makosa yanayotangazwa katika nchi husika kuwa ni makosa ambapo mtu yeyote, sio raia sio mgeni, hatakiwi kufanya. Sisi kama mahujaji kutoka Tanzania hatuna kinga ya kuyatenda makosa hayo. Hilo kila mtu ajue. Na wewe unapolifanya kama wewe, wewe utawajibishwa kama wewe na sio taasisi. Kuna miongozo tumepewa kwa njia mbalimbali katika mizigo yetu, katika mizigo ya wenzetu. Hakikisha unapobeba wewe beba mzigo wako, usibebe mzigo wa mtu mwingine, kwa sababu hujui katika ule mzigo wa mtu mwingine kuna nini. Kunaweza kuwa na vitu ambavyo haviruhusiwi kisheria katika nchi ile, na vikikutwa wewe umevibeba, yule aliyekupa atakukana kwamba hakujui, hilo ni lako. Kwa hiyo wewe utakuwa unashughulikiwa kama wewe. Kwa hiyo tujaribu kuheshimu taratibu katika nchi za watu. Viongozi wetu hapa wamesisitiza mambo ambayo sisi kama waumini kwanza tumehakikishiwa, wengi wetu au karibu wote, hija yetu itakuwa nzuri na inshallah itapokelewa. Lakini tumesisitizwa tusijue zaidi ya tunavyotakiwa kujua. Katika maana gani? Tuna viongozi wetu, tuwaheshimu viongozi wetu bila kujali maumbile yao, bila kujali umri wao. Wanaweza kuwa vijana tu, lakini ndio viongozi wetu. Kwa hiyo wakitupa maagizo ya kufuata, hatuna jambo jingine zaidi ya kuyafuata. Na usipoyafuata, wewe ndio unayekuwa katika hasara. Alafu wakati mwingine mambo rahisi, jambo ambalo hujaambiwa ufanye, wewe usifanye. Hiyo ndio njia rahisi. Kama hujaambiwa usifanye, wewe usifanye. Au likikaa kimya jambo fulani, basi wewe katika usalama wako ubora usifanye. Kama hujaambiwa usifue, wewe usifue.
Sijui kama naeleweka. Lakini unaweza kujikuta umeamua ufue, lakini hizo nguo ulizofua ndio unatakiwa muda unaofuata ukafanye jambo fulani kwa kuvaa hizo nguo. Nguo zako umefua, hasara ya nani? We nani akwambia ufue? Sijui kama naeleweka. Alafu kitu kingine labda kwa faida tu ya wote, sisi tulifundishwa mahala popote ulipo, mchukue kiongozi wako kama mzazi wako. Mahali popote ulipo, kiongozi wako mchukue kama mzazi wako. Wasiwasi wangu hawa viongozi wetu hawa wengi vijana, lakini tuwaone hawa kama wazazi wetu katika hili. Sasa utakuwa mtu wa ajabu unapompuuzia mzazi wako kwa hali yoyote aliyokuwa nayo. Tuwaheshimu, tuwaheshimu sana. Sawa jamani? Hii ni rai ambayo nimeona angalau nitumie hizi dakika chache, zinaweza zikamsaidia mtu yeyote kati yetu. Mapolisi wapo kule, wakikwambia usipite huku, ukilazimisha upite, pamoja na kwamba upo katika ibada ya hija, lakini wewe akikutafsiri kama muhalifu ambaye inabidi ufuate sheria kwa kulazimishwa, basi mambo mengine yanaweza kukosa. Wewe unachukuliwa unawekwa lock up kule, sisi tunaendelea. Tunaitazama hii kama mzaha mzaha, lakini ni muhimu. Wewe unaambiwa kabisa, wakati umevaa vazi lako takatifu la ihram, usivae chochote. Naambiwa kuna story huko nyuma, watu walikuwa anavaa boxer, anaweka pensi zake. Umeambiwa kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini kule unafanya sivyo. Sasa hiyo utamlaumu nani? Sasa kitu kingine, kama tumesikiliza vizuri maelezo ya viongozi wetu, pamoja na mambo yote, lakini kule kuna serikali inayoratibu mambo haya, na sisi tutapokea kupitia viongozi wetu maagizo yoyote yanayotolewa. Kwa hiyo tusikae kwa kukariri. Serikali inaweza kubadilisha hiyo ratiba yenu kwamba badala ya kutoka saa hizi kutokana na sababu moja mbili tatu, tunaona grupu lenu litoke muda mapema zaidi. Sasa viongozi wetu wakija, isiwe nongwa tena, mbona mlituambia tunatoka saa 10 na hii saa 7 mmetufuata. Wewe maana yake nini? Na wewe uwe kama askari, uwe tayari muda wote, jamani, tunakwenda huku, usiachwe nyuma kwa sababu yoyote, kwa sababu mabadiliko yanaweza kutokea wakati wowote na wakati fulani bila hata kuambiwa. Viongozi wa nchi wanajua kupitia kwa viongozi wenu, wanajulisha tu kwamba labda tutafuata muda fulani. Hakuna tena mjadala. Nisubirini kidogo, nimefua. Nani kakwambia ufue? Bahati mbaya sana mimi msanii, huwa naandika andika vitabu na na kipaji cha kuongea pia. Sasa muda niliopewa ni mdogo sana, lakini kwa sababu tupo pamoja, tutaendelea kuulizana, tutaendelea kukumbushana, lakini la msingi usalama mahala popote, kwanza unaanzia kwako wewe mwenyewe. Sawa jamani? Mimi siruhusu maswali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jamani, asanteni sana.